Moto. Hii ni mambo faya, lakini yenyewe Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, naye lazima mwanamke apate haki yake kwa mwanaume, naye lazima mwanaume apate haki yake kwa mwanamke. Sasa mi naangalia hawa ni maprisoners, hawa ni wamama, ni wanadada, wanasema wako na mahanjam, wanasema wanataka waletewe wanaume huko kwa prison. Ni kweli, maana ile kitu chenye kiko utapata, lazima mwanamke pia anakuanga na hamu, anakuanga na hamu, na wako na hamu, wanataka pia wamaliziwe hizo hamu zao. Mimi ile kitu mimi nasema hii ndio kitu hata inafaa ipelekwe kwa parliament, iende ipitishwe, ipitishwe kwa parliament, kwa sababu wangekuwa wanakaa kwa nyumba moja, si wangekuwa wanatuangana, eh? Si wangekuwa wanasuagana maji. Sasa imekuwa ni ile huyu yako huku, huku yako huku. Sisi tunasema mimi na support hii kitu zaidi. Hawa watu wanafaa waletewe. Na nyinyi nawaambia nyinyi wanawake ma prison, pigeni kelele kabisa. Hata mimi ndawapigia kelele hapa Jacaranda. Lazima katiba ipitishwe, ukuwe na mtu wako, mpiganenge kuni, mpiganenge maji, mnyonyanenge midomo, mfurahienge pamoja, eh? Lazima hiyo kitu ipitishwe. Haitakuwa hata ukipata hata hao viongozi sio wako na watu wao kwa nyumba, sio wanacheza michezo yao. Hata nyinyi pia ni wanadamu. Mimi na support hawa wanadada wa prison na prison yote kwa Kenya. Lazima tunasema kama ni mswada ambaye mimi nitasupport ni mwanaume au maprisoner waruhusiwe wakuenge na wanaume wao, waruhusiwe hata kama ni kupatiwa ka room tu kwa madakika tu, aenda tuangwe tu, hata yasikie mzuri. Akirudi pale hivyo, ile mawazo itamuisha, ile nini itamuisha. Lakini akikaa pale kama kuni ama kama mti, ai, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Ndio mnakuja mnapata itaanza kuingia pale ndani, mwanamke ananyonya mwanamke, na hiyo si mzuri. Tutakuwa tunarudisha ile tabia ya Ubenini, ile tabia ya Amerika, na hiyo hatutaki. So kwa hivyo mimi, wanawake maprisoner, I support you 100%. Hii kitu inafaa ichunguzwe. Ikiwa ni Murkomen, Murkomen enda ukae chini na watu wa prison. Ikiwa ni Murkomen enda ukae chini. Ikiwa ni nani, lazima haki za hao wanawake maprisoner lazima zisikizwe na lazima washughulikiwe. Hiyo kitu mimi nimekubali, na hiyo kitu mimi nasema ni haki na ni ukweli. Lazima mwanamke awe na mume wake, maana hata hao wakiwa ndani ya prison wanahitaji. Ni kama vile unapata mdomo ni kali, si utatafuta sukari, utatafuta kitu inaleta utamu kwa mdomo. Ndio unakuja unapata hao wanawake ma prison wanajua chenye kitaleta utamu kwa mdomo ni kuletewa wanaume hapo kwa prison, na hiyo tumepitisha. Asanteni.